Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Dear teens at home, this is Teens Corner and we are in the Islamic trivia segment where we test our knowledge about Islam. Well, as in the other episodes or the other segments that we looked at, we are marking the Shahadat or the martyrdom of Bibi Fatima Zahra. So the Islamic trivia for today will be solely around Bibi Fatima. Joining me are teens from Madrasa to Imam Jafar as-Sadiq, and we'll see how much they know about Bibi Fatima. On my left, I have and okay, that makes our team A, and our team B we have and so we are going to start with team A.
Firdaus, Faruk, Abdul Said, Zena,
Our first question. Who among these, nani kati ya hawa alikuwa baba yake Bibi Fatima Zahra alayha salam? Abubakar, Omar, Imam Ali, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mtume Muhammad,
Aha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Correct. On to our next question. Team B. Ni nani kati ya hawa alikuwa mume wake Bibi Fatima Zahra alayha salam? Imam Hussein, Imam Ali, Imam Hassan, Abu Talib.
Imam Ali,
Imam Ali alayhi salam, correct. Okay. Now I hope this second question the girls will try answer it. Ni nani kati ya hawa alikuwa mama yake Bibi Fatima Zahra alayha salam? Bibi Asia, Bibi Khadija, Bibi Mariam, Bibi Zainab.
Asia,
Aha, Bibi Asia, not quite. This is the last attempt, then we move to team B. Bibi Asia, Bibi Khadija, Bibi Mariam, Bibi Zainab.
Bibi Khadija,
Bibi Khadija, correct. Bibi Khadija ndo alikuwa mama yake Bibi Fatima Zahra. Okay. Team B. Kuna zawadi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimpatia Bibi Fatima, na ili lilikuwa shamba, okay, la mitende. Jina la hili shamba ni gani? Dar es Salaam, Firdaus, Naim, Fadak.
Naim,
Naim. Not quite. Okay. So we're going to give this question to team. Tuambie ni shamba gani Mtume Muhammad alimpa Bibi Fatima? Samahani?
Fadrak, Fadak,
Fadak. Fadak, yes. Alimpa Bibi Fatima shamba la Fadak. Haya mashamba mengine yako Janna. Jannatu Naim, Jannatu Firdaus na Dar es Salaam. Team A, hili ni swali lenu sasa. Kati ya hizi ni titles za Bibi Fatima ni gani? Az-Zahra, Al-Faruq, Al-Mahdi.
Azara,
Az-Zahra. Yes. Hii ndo one of the titles ambayo inamaanisha the radiant one. Okay, Team B, mko tayari? Mko tayari? Sawa. Haya. Kuna kitu ambacho Mtume Muhammad alimfunza Bibi Fatima awe anafanya every time baada ya swala. What is this thing? One, akuwe anasoma Quranic verses, aya za Qurani. Two, akuwe anasoma dua Kumail. Three, akuwe ana recite tasbih. Gani?
Recite Tasbih,
Yes, ku recite tasbih. Kuna jina ambalo Bibi Fatima Zahra alipewa na Mtume Muhammad, na English tunasema mother of her father. Kwa Kiarabu ni aje? A. As-Siddiqa. B. Al-Amin. 3. Umu Abiha.
Umu Abiha,
Yes, Umu Abiha, mother to her father, ama mama ya baba yake. Sawa? Kati ya watoto wa Bibi Fatima Zahra kuna wale tunaambiwa watakuwa viongozi wa vijana wa peponi. Watoto hawa ni kina nani? Jibu la kwanza, Imam Ali na Imam Hassan. Jibu la pili, Imam Hassan na Imam Hussein. Jibu la tatu, Zainab na Ummul Kulthum. Aha, Imam Hussein na Imam Hassan. Sawa. Imam Hussein na Imam Hassan. Kati ya hizi siku ni siku ambazo tuna celebrate ama tunamkumbuka Bibi Fatima, okay? For her being a mother and as a leader. Idul Fitr, Mother's Day ama Idul Adha?
Mother's Day.
Yes, Mother's Day. Correct. Okay. Now team B. Tasbih tukirecite, huwa tuna recite Allahu Akbar mara ngapi, Alhamdulillah mara ngapi na Subhanallah mara ngapi? Think about it. Allahu Akbar mara ngapi, Alhamdulillah mara ngapi, Subhanallah mara ngapi?
30.
30. Okay. Hiyo ni Allahu Akbar ama Alhamdulillah? So wakati tunasoma tasbihatu Zahra ama the tasbih, tunasoma Allahu Akbar mara ngapi? 34. Mara 34.
34.
Alhamdulillah tunaisoma mara 33. Sawa. Alafu Subhanallah tunaisoma mara ngapi? 33 pia. So ukiongeza hizo zote zinakupatia 100. So ukishika ile tasbih yako unaanza kuhesabu. 34 hiyo ni Allahu Akbar. 33 hiyo ni Alhamdulillah. 33 ingine ni Subhanallah. So, well, that brings us to the end of our Islamic trivia today. With Team A at 5 points, having answered 5 questions correctly, and Team B following them closely at 3 points, that is having answered 3 questions. Well, Team A, you are the winner for this. Congratulations, and also congratulations, Team B, for participating and also answering the question. And we live to try another day, sindio? Okay, well, dear teens at home, that brings us to the end of Islamic trivia. We hope that you learned something new. And how many questions did you get right? Well, until then, ma'asalam.